Kali msimu huu wa dirisha usajili wa dirisha dogo kama umemlipa fulani, huofii katika kulipa kwake wa dirisha dogo?
Simba ambayo ilikuwa inanitisha mimi nikilala nikiamka nikiwaza kwamba naenda kukutana na timu pinzani yenye ubora yenye viwango ni ile ya kina Luis Miquissone, kina Chama wakiwa kwenye ubora wake. Sio Chama huyu sasa hivi aliyezeeka amepoteza mvuto, kaja Yanga na kaa benchi, anaosha wenzie wakina Aziz Ki wakitoka ndani wakute nani benchi limekaa safi. Umenielewa? Ile Simba ambayo ilikuwa na kina nani wale, yule alienda Farabat yule beki, umenielewa? Hawa kina nani, ile ndio ilikuwa Simba ambayo inakuwa inaleta
Wakina Mbida,
Mtale hawa wamekutana na dhama ya Yanga, huwezi ukasema na ile ndio Simba ambayo mimi nilikuwa nikikaa nikitafakari nasema yes, ni Simba ambayo yenye ushindani, ni Simba ambayo naenda kupishana nayo, inatakiwa nijipange. Umenielewa? Kama kipindi kile kama mtu angeweza kunishauri kwamba Uchebe, kama kuna mtaalamu mlete acheze mechi ya Simba, pale ndo ningeweza kuleta. Lakini kwa sasa hivi Simba leo hii unasema naenda kucheza naye, naanza kuwaza ati mganga yuko wapi? Ah, jamani, akina Waura, akina nani, akina Gwaya, akina Liba, nani hawa, akina Lwemba, yaani nilete mganga eti anakuja kumloga nani pale?
akina Oura, kina Gweye, Selemani,
Wao wenyewe wameshajiloga pale.
wao kumloga Oura, Oura basi Selemani
Nani? Sasa unamloga pale unapata nini? Ngoja kwanza Selemani haya. Selemani mwenyewe kufunga hawezi. Hawezi kukimbizana kwenye mbio za ufungaji. Haya nikimloga.
Gweye.
Umenielewa? Wewe leo hii mimi nikisema naanza kuhangaika na Simba hata kuiloga, baki nataka kuishusha daraja. Umenielewa? Mimi inatakiwa Simba niache tu niende naye nikacheze kavukavu, nimpelekea moto pumzi ya kutosha, nichukue pointi zangu tatu nikae pale kileleni kama kawaida.
Itawezekana sasa
Niachane naye pointi 8. Sasa kwa nini nani wa kuzuia?
au hao wachezaji uone mmetoa suluhu mechi iliyopita.
Ngoja kwanza, nani wa kuzuia? Ngoja, ndio maana nakwambia ule ulikuwa ni mfungo wa Ramadhani na Kwaresma.
So umefunguka
Umenielewa? Wachezaji wa Yanga watu tunafunga. Ndio maana tunaenda kutoa sadaka na tunasaidia watu wasiojiweza. Wao wanafanya hayo.
Hawafanyi
Umenielewa? Kwa hiyo sisi ndio tunajua mbinu ya kucheza nao. Ndio maana mpaka sasa hivi wamekaa wanahisi wakitushitukiza. Sisi hata siku ya mechi wenyewe watutangazie saa 7 mchana kwamba mechi inachezwa hata Bunju, tunaenda kucheza na tunachukua alama 3.
na
Waache sasa hivi wasitangaze hata uwanja. Wasipeleke bodi ya ligi TFF pale. TFF wala wasihangaike kusema ati Yanga tutahangaika kusema sio nini.
anaweza akawapeleka
Watutangazie hata saa 7 mchana kwamba mechi saa 10 na mechi hiyo inafanyika Bunju.
yenda
Si mashabiki wa Yanga tutaenda, viongozi wa Yanga wataenda na timu itaenda, mechi itapigwa na tunachukua matokeo. Hakuna kuhangaika na Simba.
Clement Mzize kurudi Iringa imekuwaje?
Kwani kurudi kusalimia nyumbani ni kosa?
Kaenda kusalimia
Yes, anakuambia kwamba ni bora nikajiuguze nyumbani kwa sababu hapa Dar es Salaam unajua ana biashara. Anaumwa lakini ana biashara. Ujue ndio maisha mazuri kutoka Yanga, mishahara mizuri. Mchezaji anafungua hadi biashara. Wenzetu unasikia hata mmoja mwenye nani aliwahi nani sijui aliwahi fungua kijiwe cha kahawa kilimshinda. Kwa sababu wewe timu kukulipa mpaka kila baada ya miezi 3. Wewe unakula nini? Familia inakulaje? Kodi ya nyumba unalipa nini? Umenielewa? Lakini sisi watu wa Yanga, wachezaji wa Yanga wana mabiashara yao, wana majumba yao, wana vitu kibao wanavyoviendesha.
Hivi hivi. Tukimzungumzia ukiachana Clement Mzize, tukimzungumzia Babalishe inakuwaje hapo kwa Babalishe Allan Okello? Kwa sasa hivi unamhitaji jina hilo.
Yule baba maassist.
Yeye ana kazi yake.
Yani wewe sasa hivi wewe ukiona una shida kupata assist, yaani ukiona timu yako haina mtu anayetoa assist, njoo mtu azime Okello.
Wakina Dupe, wakina Debu wana njaa, yeye anawalisha.
Anawalisha pale vizuri tu kabisa.
Debu
Anapiga tu afu tena zimenyoka.
watu wanakufa.
Mpaka yani pasi zile anazopiga Allan Okello, mimi nina uhakika Vinicius Junior
Eh?
kuna kitu anajifunza kwa Allan Okello. Nakupa hiyo.
Acha bwana.
Mimi nakwambia
Hiyo huo mpira.
wewe kwanza unapigwa mpira moja hivi mpaka unajiuliza mama we, nilichelewa wapi kuona huu mpira
Huo mchezaji wa wapi huo? Huo vini wa wapi?
wa England?
Ligi au wa Real?
Wa England wewe wapi vipi na wewe?
Wa Madrid?
Sasa wewe ulifikiri nazungumzia Vinicius Junior huyo?
Wa ligi labda.
Bongo kuna Vinicius Junior zaidi ya Allan Okello. Kula kuna Vinicius Junior, huku kuna Okello. Hatari baba.
Kwa kuna vitu anaiga kutoka wa.
Vinicius Junior mwenyewe namna ya kupiga pasi za mwisho, penetration pass, anachukua kutoka kwa Allan Okello. Alafu wewe tuambie tunaenda kwenye dabi, tuna Allan Okello, tuna Pacome, tuna Prince Dube. Oya, wanatokaje?
Alafu eti mtushauri tukaloge. Mnataka tuwashushe daraja. Wametuloga pale mpaka uchawi anaita nutrition. Lakini bado wakaambulia pointi moja. Haya, na sisi tungeweka yetu.
Wangeambulia.
Ngoja kwanza. Wao tuliwaachia uwanja wakaloga na uchawi wakauita nutrition. Umenielewa? Wakaambulia alama moja. Na sisi sasa tungeloga.
Ungeambulia nini?
Wangepata hiyo alama moja.
Wangeambulia nini?
Zero. Zero.
Wangesherehekea.
Umenielewa? Wangeambulia zero. Ndio maana sisi tukaambia wacheni watoto wadogo waje kwangu wapate ufalme wa nini?
Babako.
Umenielewa? Mimi ndio nayeamua sasa. Mtoto wangu ale nini, avae nini.
Wewe ndio baba.
Mimi ndio baba. I'm a father for football, no one like Yanga.
Wewe ndio baba.
Umenielewa? Kwa hiyo Simba wala wasiwe na pressure. Wasiwe na mambo mengi. Wao wachague kusuka au kunyoa.
Sawa sawa.
Tukimaliza, na ndio maana nimewaambia. Umeona jana Yanga tumeshinda goli 4. Umenielewa kule Zanzibar. Tumefungua rasmi mashindano ya Muungano Cup. Maana Yanga ndio bingwa mtetezi. Na siku zote mashindano lazima yafunguliwe na mgeni rasmi. Na mgeni rasmi hajawahi kuwa mtu holela holela tu. Yaani ukakurupuka kurupuka huko ukamleta tu, ukamtambulisha ati mgeni rasmi. Mgeni rasmi ana sifa.
Sawa sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo mgeni rasmi alikuwa jana ni Yanga. Kafungua mashindano na ameruhusu mashindano yafanyaje? Yaendelee. Na tumefungua kwa kishindo cha goli 4. Sasa wewe unafikiria, ukitazama mimi nacheza na Azam. Azam hawezi kunikazia mimi, nikuhakikishie. Moja ya timu bora, mechi moja pia pili ya ni mechi tafu ambayo tunaenda kukutana nao nusu finali na Azam kwenye Muungano Cup, lakini Yanga lazima afike hapo finali kwa maana ya kutetea ubingwa wetu. Wewe unafikiria kwa staili hii, kwa dalili hii tulionayo, Simba anaweza akakubali kuja finali?
Hiyo itajulikana.
Ngoja wewe, ndio maana nakwambia sio itajulikana. Jamani, hata ungekuwa wewe, hata ungekuwa wewe. Wewe ngoja kwanza. Vita ya bunduki uendi na sindano blaza.
Inategemea mbinu sasa hizi.
Ndio maana nakwambia. Umesikia? Yaani mwenzio unamuona na bunduki. Afu wewe tu unaenda na sindano, unaenda kushindana. Unaenda kupigana vita gani ya namna hiyo?
Labda natumia kinyemba.
Bro, nyembe haijawahi shinda vita hata siku hii.
Sawa sawa.
Kwa waambieni Simba kama anaweza, wanataka kuendelea kujifunza mpira kwa Yanga, tunawakaribisheni fainali ya Muungano Cup. Tuanzie kule, tupige tena kipute kingine, tuchukue kombe mbele yao, turudi huku tarehe 3, tuchukue tena pointi 3, tusonge mbele tukiwa tumeacha alama 8.
Sawa sawa.
Tuendelee na final, na mashindano yetu ya NBC Premier League. Namna gani mimi naenda kubeba ubingwa bila kufungwa na timu yoyote. Waambieni, bila kufungwa na timu Mimi na Azam ndo hatujui maumivu ya kufungwa.
Yoyote. Sasa
Sijui kuna kuwaje yani. Hivi ukifungwa inakuwaje?
unahuzunika.
Ah, ngoja. Yaani kwa mfano, yaani watu wamecheza mechi 19 hajafungwa. Mwingine mechi 19 zimemshinda ameshafungwa. Hivi kufungwa kuna kuwaje?
Unauma.
Inaumiza. Poleni sana ambao wameshaifungwa.
Sasa Uchebe.
Nakuuliza, NBC yuko kufanya nini? Kesho tuna influence watu wengine kuja kuwekeza kwenye mpira wetu. Bro, kama unaona kwamba mpira wetu umekosa sifa, kuna vyombo ambavyo vinahusika na hayo mambo.
Sasa
Ameisaidia vipi bodi ya ligi? Ameisaidia vipi TFF? Kwamba jamani, Yanga mimi sitaki kupublish kwenye media na tukakosa soko la mpira, watu wakashindwa kuwekeza hela na vilabu vikakosa mapato yake, umenielewa? Na vilabu vilivyopo chini vikashindwa kupambana kuja kwenye ligi kuu, kwa sababu ligi kuu yetu inakuwa inakosa nini? Sifa. Huyu mwenzetu anatumia njia mbadala kupata matokeo. Ushahidi ni 1, 2, 3. Je, tukimuuliza Wilson Huruma ameyafanya hayo?
hajafanya.
Kama hajafanya, bodi ya ligi TFF wanapata wapi huo ushahidi? Yeye ametoa wapi?
Anajua yeye. Anajua
Anajua yeye. Sasa mimi ninachokisema, klabu ya Yanga simuonee huruma. Nguvu iliyotumika kutengeneza hii klabu sio ya kitoto. Hawakulala wakaamka kwamba Yanga ni bora. Kuna nguvu ambazo
tumika.
kuna gharama ambazo zimehusika.
Sasa
Sasa mtu anapofika sehemu Leo hii tunavyozungumza Simba, tunavyozungumza Yanga, tunavyozungumza Azam, tunavyozungumza sio KMC. Oya, zile brand ni gharama.
Sasa
Sasa mtu anapotaka kuiharibu image ya ile brand lazima achukuliwe sheria.
Sasa
Sasa yule anatakiwa ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria.
Sasa.